Wa West TV.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Namungo dhidi ya Simba Sports unakwenda kupigwa leo katika uwanja wa Majaliwa pale majira ya saa 10 jioni, huku Simba Sports akiwa hana mwendelezo wa matokeo mzuri katika uwanja huo wa Luangwa. Ametoka sare michezo miwili mfululizo. Je, siku hii ya leo chini ya kocha Fadlu Davids atakwenda kupata nini? Tutakwenda kuangalia kikosi chake, lakini pia pamoja na mfumo ambao kocha huenda akautumia siku hii ya leo katika mchezo dhidi ya Namungo ambayo ipo chini ya Juma Ramadhani Mgunda. Kikosi cha Simba kama kawaida katika milingoti mitatu, yani golini ataendelea kusalia Pimpin Kamara, lakini pia katika mabeki wa kati ataendelea kuwepo Abdulrazak Hamza pamoja na Chefondo Malone. Mabeki wa pembeni, mabeki wazawa, mabeki wa Kitanzania ambao wamekuwa bora, wamekuwa wazuri kwa takriban misimu zaidi ya 10, Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wataendelea kuwa mbavu ya kushoto na mbavu ya kulia. Lakini pia katika mfumo wa 4-2-3-1 wale viungo wawili ataendelea kucheza Yusufu Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, bila kusahau washambuliaji watatu, viungo washambuliaji watatu ataendelea kuwepo Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Ladack Chasambi, huku Kibu Denis akitokea benchi baada ya michezo kadhaa kukosekana katika kikosi kutokana na majeraha. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji kocha Fadlu Davids anapenda kuanza na Leonel Ateba katika eneo hilo kwa sababu amekuwa na impact, amekuwa na matokeo chanya sana pale ambapo anaanzishwa, huku mpaka sasa akiwa ameshafunga takribani goli zake 8 katika Ligi Kuu Tanzania Bara.